Kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji wa tech products ama tech gadgets, na hisi utakuwa unafahamu kuhusiana na Samsung Ring ama pete ya Samsung. Ni moja kati ya products ambayo Samsung wenyewe wameiachia mwaka 2024, na ni moja kati ya products ambayo haijafanya vizuri sana kwenye mauzo sawa na products nyingine za Samsung. Zipo sababu ambazo zinafanya hii pete isifanye vizuri kwenye soko, japo ingawa inafanya functions sawa tu na zile ambazo smartwatch ina uwezo wa kufanya. Utofauti wake ni kwamba yenyewe inachukua taarifa na kuipeleka kwenye Samsung applications ambayo wenyewe Samsung wameiguide ichukue taarifa na kupeleka kwenye hiyo Samsung applications. Moja kati ya kazi ambazo hii pete inaweza kufanya ni kwamba ina uwezo wa kupima temperature na high blood pressure, vitu vyote ambavyo tunaviona kwenye smartwatch ambavyo vina uwezo wa kupima unavyoiona kwenye smartwatch, ni kwamba hii pete inaweza ikafanya pia, lakini utofauti wake ni kwamba yenyewe unaivaa kwenye kidole. Kama tunajua pete kazi yake kuvaa kwenye kidole. Yeah, hiyo kila mtu anajua. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinafanya hii saa iwe ifanye vibaya sana kwenye soko ni kwamba hii saa ikitokea ikaharibika, huwezi ukabadilisha ile betri yake na kitu chochote, ama kitu chochote kile kikiharibika huwezi ukabadilisha, yani huwezi ukapelekea hata Samsung wenyewe wakabadilisha, kwa sababu ni moja kati ya products ambayo ni mpya kabisa kwenye soko, na sidhani kama Samsung wenyewe watakuja kutoa tena versions nyingine ama versions mpya za Samsung Ring, kwa sababu ni moja kati ya product ambayo haifanyi vizuri sana kwenye soko kabisa. Sasa sababu nyingine ambayo inafanya kwamba hii product iwe ifanye vibaya ni kwamba Samsung wameiweka hii saa lakini ina bei sana, bei yake ni kubwa, dola 400, ni karibia milioni, na ambayo ni pesa nyingi sana, na sidhani kama kwa hapa nyumbani kuna mtu ambaye anaweza kuinunua. Kwenye ecosystem ya Samsung tunafahamu kwamba vitu vingi sana vinashirikiana ikiwemo Samsung PC na vitu mbalimbali, lakini hii Samsung Watch haijatokea sana kufanya vizuri kwenye ecosystem ya Samsung. Moja kati ya vitu ambavyo watu wametokea kuitumia na hawajaipenda, ikiwemo kuna gesture controls ambazo zinafanya, kwa mfano unaweza kuconnect na simu ya Samsung ukataka kupokea simu, simu ikawa mbali lakini ikawa ngumu, ama kuconnect na earbuds za Samsung ikawa tofauti kabisa. Bana, mimi simshauri mtu yoyote ile kununua hii Samsung Ring, labda kwa baadaye wakija kurekebisha vitu mbalimbali kwenye hii saa yao. Mpaka kufikia hapa mimi nahisi utakuwa umeelewa kuhusiana na Samsung Ring kwa uelewa kidogo. Mimi naitwa Mr Details, mmoja kati ya mtu ambaye nakupa taarifa kuhusiana na teknolojia na kuhusiana na mambo mengi sana kuhusiana na tech products ama tech gadgets. I'm out, let's talk next time. Bye bye.